Nikupe mfano wa pili. Njoo mwanangu, njoo. Njoo. Njoo, njoo, njoo. Unaona amekufa mpaka haoni kama niko kanisani. Safi, leta mkono, barikiwe. Sasa ngoja nikwambie kitu. Okay. Huyu akiwa hai na huyu akiwa hai.
Ndio.
Huyu akipita, huyu atageuza kichwa. Mkaka huyo. Pita jamaa. Pita. Mkaka huyo.
Hapana chezea.
Mkaka huyo. Ataanza kutafuta habari zake.
Mm.
Anaishi wapi?
Mm.
Hata huyu aliye hai akisema, mwenzako bwana nimeoa, anasema hamna bwana, hata kama umeoa. Yaani mimi nimekupenda hivyo hivyo. Wakipeana namba, wameshamweka shetani katikati yao.
Imeisha hiyo.
Wamempa miili yao. Kwa mtu aliyekufa hafi tena.
Amen.
Anayeishi atakufa.
Amen.
Kwa leo kumbuke kwamba Kristo amefufuka ndani yangu, ameniua na mimi nimefufuka ndani yake, nimekubali kufa.
Amen. Amen.
Asante kakae mwanangu. Barikiwa.
Ooh.
Bwana Yesu asifiwe. Kakae mzee.
Amen.
Ulikuwa ni mfano, sasa sijajua kama wewe ulikuwa, lakini wewe umekufa baba. Ungekuwa hujafa hapo ungeanza kumwangalia vizuri yule dada hapo. Ukiwa na kitu chochote kwenye mwili kinachowavutia wengi, hicho hicho ndio kitakuvutia kwenye jeneza. Yaani kama hicho kitu unacho kwenye mwili wako kinawavutia wengi na hujakubali kufa huo mwili, hicho ndio kitakuvutia kwenye jeneza.
Amina.
Iwe ni tudimpo, iwe ni hipsi, iwe ni nywele, iwe ni namba sijui 6, iwe sijui namba 8, inawavutia watu.
Ndio. Ndio.
Kuna jeneza nyuma yako linakuvuta na lenyewe uingie.
Amen.
Lakini baada ya ufufuo wa Kristo tulitakiwa kupata watu ambao wakisifiwa wanapitisha sifa kwa Kristo.
Amen, amen, amen.
Watu waliokufa. Mimi hata ukinisifia leo, wengi huko nje wanasema mchungaji, unajua huduma yako inaenda. Mimi najua nani Kristo ndiye anayeenda, sio mimi. Mimi nimekufa.
Ndio. Amen.
Mimi nimekufa.
Kweli.
Sifa zinagusa watu walio hai na kuwaharibu. Sifa zinapompata mtu aliyekufa, anazipeleka kwa aliye hai ndani yake, ambaye ni Yesu Kristo.
Amina, amina. Amina, amina.
Kubalini kufa wana wa Mungu.
Amina.